Tusomee hiyo Ezekiel
You read for us the book of Ezekiel
18:20 uteremke.
18:20 going down.
Mimi hubadilisha hapo. Kinasema roho itendayo dhambi ndiyo itakufa.
It says the spirit that commits sin will die.
Mwana hata uchukua uovu wa baba yake,
The son will never take the evil of the father,
wala baba hatachukua uovu wa mwanawe.
and the father will never take the evil of the son.
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake.
But the right of whosoever I will be upon him.
Hivyo hivyo roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
So the same way, the spirit that commits sin will die.
Mke hatachukua uovu wa mumewe, wala mume hatachukua uovu wa mkewe.
The wife will never take the evil of the husband, and the husband will never take the evil of the wife.
Haki yake mwenye haki ndiyo itakayokuwa juu yake.
But the right of you who is rightful will be upon you.
Hivyo hivyo basi.
The same way.
Hivyo hivyo basi.
The same way.
Oh, ni mgonjwa maana mume wangu hanijengi.
Oh, I'm sick because my husband does not edify me.
Dhambi ya mume hawezi kukutesa wewe.
Or the sin of your husband cannot persecute you.
Hapa moyoni mwako kuna nini?
But right, what is in your heart?
Umeacha kuamini la Mungu.
You are no longer believing the word of God.
La Mungu linasema samehe, achilia, usihukumu, nawe hutahukumiwa.
The word of God says, forgive, and you pardon. Do not judge, and you'll never be judged. Do not blame, and you'll never be blamed.
Usilaumu, nawe hutalaumiwa.
You pardon, and you shall also be pardoned.
Achilieni, nanyi mtaachiliwa. Huna kuachilia, huna kusamehe, ndio maana nawe hujasamehewa.
So you cannot pardon, you cannot forgive. That's why you are not also forgiven.
Si mumeo, wala si mkeo, wala si mashemegi zako ndio wanafanya uwe mgonjwa.
You are not your husband, or not your wife, or maybe your brothers, your brothers-in-law.
Ni dhambi yako.
It is your own sin.
Hapa moyoni mwako huna kuachilia, huna kusamehe.
Because in your heart you cannot pardon anything. You cannot forgive anyone.
Amen.
Amen.
Mtu wa uchungu utakaje mzimu?
You are a person of bitterness. Then how will you be made whole?
Si mkaza mwanao, wala si shemegi yako, wala si mama vyao yako, wala si baba vyao, wala si ndugu yako, wala si bosi wako kazini.
It's not because of your son, daughter-in-law, or maybe your brother-in-law, or maybe your mother-in-law, or maybe your father-in-law, or maybe your brother, or maybe your boss at a place of work.
Haki yake mwenye haki ndiyo itakayokuwa juu yake.
The right of you is rightful will be upon you.
Kila saa utengeze roho yako,
Every time you have to amend what is in your heart, that you are unable to believe.
ujaliwe kuamini. Maana anafanya kazi na wapendao na waamini,
Because he works together with those who believe and those who love.
waogopao.
To those who fear, cautious. You read for us that verse.
Tusomee hapo.
Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
The soul that sinneth, it shall die. The son shall not bear the iniquity of the father, neither shall the father bear the iniquity of the son. The righteousness of the righteous shall be upon him, and the wickedness of the wicked shall be upon him.
Amen.
Amen.
Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
The spirit that commits sin shall surely die.
Huuawi na dhambi za mumeo
You cannot be killed by the sins of your husband, or neither your father,
wala za babako, zako.
your own sins.
Haleluya.
Hallelujah.
Zangu.
My own sins.
Bwana aliponiita
When he called me
na akanijalia wokovu,
and he enabled me to be in salvation,
nilipojaliwa kuungama uovu wangu
when I was enabled to confess my own evil and all my rebellion,
na maasi yangu, Bwana akaniokoa.
so the Lord delivered me.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaniokoa.
He delivered me.
Kweli baba alikuwa na njia za kumfanya kweli alaumike, lakini yeye ni mfalme, alipewa haki asilaumiwe.
Truly, the Father had some ways that he could be blamed, but then he was the king. He was given the right not to be blamed.
Ni mfalme, haotu kidole.
He's a king, you never point at him.
Haleluya.
Hallelujah.
Baba na mama ni wafalme, hawaotu kidole.
Father and mother, these are kings, you never point at them.
Ni uchukue shuka ufunike huu.
You have to cover them up.
Na kule kuchukua shuka kufunika kama mwana wa Lutu, maana yake ni kutolaumu,
And by taking that sheet and covering them like the son of Lot, that means you're never blaming them,
kutoinua uchungu juu ya baba.
or you are not bitter against your parents.
Aidha ni baba mlezi,
Maybe your foster father
si yeye aliyekuzaa, hata iwe ni ndugu mkubwa anakulea, awe ni nyanya anakulea, awe ni shangazi, awe ni dada mkubwa anakuonya kama mama angekuonya.
is not the one who begot you, or maybe your own elder brother, or maybe your grandmother taking care of you, or maybe an aunt, or maybe your elder sister who is warning you like the way your mother would warn you.
Asiyo ni mzazi wako huyo,
He's not your parent, father, sure.
anakukemea umetoka wapi, anakuuliza umetoka wapi.
He's rebuking you. Where have you come from?
Nasema vile vile mama angekuuliza maswali.
She's asking you, where are you coming from? You tell her exactly the way your mother would question you.
Wanasema usinitawale, Kwani wewe ni mamangu?
So So he said, no rule upon me. Are you my mother?
Na uko mikononi mwake, anakutakia mema, hakutakii uharibifu.
And you are in her hands. She wishing you good. She doesn't want you to be distracted.
Pendo alilonalo ni kama pendo ambalo mama angekuwa nalo, ni la mzazi.
The love that she has is like the love that your mother would have, that the love of the father or the parent.
Vile anavyokuonya hata mama naye angekuonya hivyo.
So the way she's warning you, even your own mother would warn you.
Basi huyu ni mzazi wako huyu, unapomchukia ni laana.
So this is now your parent. If you hate her, that is a curse upon you.
Haleluya.